Wa Temeke Yetu TV na imani ni wazima kabisa wa afya iliyo njema, na kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo kipindi hewani ni Eka Eka za Mtaa, na hapa tumekutana na mzee ambaye ataenda kutuelezea athari, umuhimu na maana halisi ya maandamano. Ungana nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kunufaika na kipindi hiki. Habari za saizi mzee wangu?
Nzuri, habari za kazi?
Safi, heshima yako.
Marahaba.
Kwa majina?
Kwa jina naitwa Venant Mrope au mzee wa ushauri.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao, swala la maandamano. Unaweza ukatupa neno halisi ya neno maandamano au kitendo maandamano?
Maandamano ni mkusanyiko wa watu au kikundi wanaandamana kupongeza, kushawishi, kuchochea, kupendekeza jambo fulani. Ni kikundi cha watu wenye makusudio wa kufanya jambo fulani kwa maslahi yao binafsi.
Kuna athari, labda unaweza ukatuelezea athari ambayo inapatikana kwenye maandamano?
Maandamano yana faida na yana athari zake. Kwa mfano, unapoandamana kwenda kumpongeza rais, hayo ni maandamano yako safi na utapata kibali. Lakini unapoandamana, labda maandamano yale yanaonyesha viashirio vya uvunjifu wa amani, hata kama unakwenda kuomba kibali huwezi kupata kibali, kwa sababu maandamano yako unayotaka kuyaanzisha yanaleta athari, mojawapo ikiwepo uvunjifu wa amani, watu kuumia, huu miundombinu kuharibiwa na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kusababisha uharibifu wa mali, watu na mali zao. Ndio maandamano.
Na ukija katika jamii labda wanaathirika vipi?
Jamii wanaathirika kwa sababu kwenye maandamano wakati mwingine shule zinaweza likabomolewa, barabara zinabomolewa, kama kuna haya mabasi yanayosafirisha watu kuvunjwa, kufungwa barabara, watoto wanakosa kwenda shule, watu wanakuwa na miemko, wanashindwa kufanya shughuli zao, labda kwenda hospitali kwenye matibabu na mambo mengine.
Na labda fursa gani ambazo hizo hizo vijana huwa wanatumia wale wa vijana wa ovyo kwenye maandamano?
Kwenye maandamano vijana, kwa mfano hao vijana wetu wadogo wadogo hawa wasiokuwa na shughuli maalum hawa, wanaingia kupora watu. Mtu kama una simu yako anakwapua, mama labda ana kipochi chake anakwapua, amekuta mtu ameuza maandazi yake pale, wanapiga teke au wanachukua tu, wanaingia madukani, wanapora vitu kwa ajili ya maandamano. Matukio mengi, kwa mfano pale Kariakoo panapotokea uchafuzi wa mambo haya ya maandamano, watu wanavunja maduka, wanaingia madukani, wanapora vitu, wanaibia watu na mambo mbalimbali. Umeyaona pale watu wafanya biashara wanapata hasara, watu wanaingia pale wanachukua, wanaingia madukani wanachukua nguo, wanaingia kwenye masoko mle wanafanya fujo fujo zao, wanachukua hela, wanapora kila, yani wanafanya fujo za kila aina. Hizo ndio athari. Wengine wanaumia, watu pengine pale wanakuja kutue kwenye vituo vya magari kwenda labda Muhimbili, wagonjwa na nini, wanapata majeraha, wengine wanaumizwa, watu wanaumia. Mtu ametoka nyumbani kwake salama, anakwenda kwa ajili ya shughuli zake, hajui labda huku nakokwenda kuna nini, ghafla anakutana na maandamano, fujo moja kwa moja, mtu anaumia, wengine wanasikia amekufa. Hizo ndio athari za maandamano. Hayaleti suluhu. Sifikirie kwamba labda ukiandamana ndio utaleta suluhu. Maandamano yanaongeza matatizo tena makubwa.
Kwa sababu utakavyoandamana wewe, wengine watakuja na mambo yao mengine, watatia mle mle vitu vyao, utaanza kuleta athari kubwa. Kwa hiyo maandamano sio kitu kizuri. Maandamano yanasababisha athari kubwa kwa nchi, kwa sehemu husika, bila kujali muhusika au nani nani. Hata wewe mwenyewe unakubali kuandamana, unaweza kukutana na kadhia mbaya, kafa, kupata majeraha ya maisha, ukakumbuka tu maisha haya, mimi majeraha haya niliyapata kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo maandamano sio kitu kizuri, tuwachane na mawazo hayo ya maandamano.
Asante sana.
Asante, asante.
Tulikuwa na mzee Mshauri ametuelezea athari na maana ya maandamano. Katuambia kwamba maandamano ni kitendo cha watu kukusanyika na kwenda kudai haki fulani ama kwenda kupongezana. Na pili katuelezea athari ya maandamano kwamba kuna wengine watatumia maandamano hayo hayo kama vigezo ili kufanya mambo yao. Ametushauri kwamba maandamano si mazuri. Asante kwa kuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Ni mimi ripota yako Hassan Nasoro wa Temeke Yetu.